من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Ndugu zangu wapendwa, tulikuwa tunataka kuingia kwenye Qur'ani kwa mlango huu katika nukta hii, wa ila nukta zitakazokuja zote tutakuwekwa kwenye Qur'ani, lakini kwa milango tofauti. Kwa mlango wa matamshi au maneno yaliyotumiwa na Qur'ani katika kuueleza uongozi. Qur'ani imetumia misamiati gani? Lakini tukanena kabla hatujaingia, tuna haja kwanza tuuelewe uongozi kwa mtazamo wa Uislamu wamaanisha nini. Na katika kueleza mambo haya nikazungumza misingi minne ambao nilikomea watatu jana. Msingi wa kwanza tukanena kwamba uongozi wa Kiislamu watafautishwa kwa sifa ya shumulia, wamuhusu kila mtu na kila mtu anawajibika katika kiwango fulani cha kuendesha hii jamii, na hakuna asiyekuwa na hisabu katika jamii ya Kiislamu, hata mfagiaji, hata hamali. Hizi ni ziungo, ni lazima zote ziwe zatembea, kila kimoya mahala pake, ndio tuweze kuiongoza jamii. Pili, tukazungumzia lengo, na nikaja na ile aya ya Suratul Haji kwamba mahusiano ya jamii na nani? Na Mwenyezi Mungu, mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu, na mahusiano ya wanadamu na nini? Na nature. Tatu, tukazungumzia jana, ili kumuongoza mwanadamu kwa mtazamo wa Qur'ani, pana haja ya kumfahamu maumbile na muundo wa mwanadamu na jinsi alivyomuumba Mwenyezi Mungu atembee vipi. Mwanadamu si wa kupekwa wala wa kusukumwa.
Mwanadamu ni wa kutolewa kwenye kitundu akatembea mwenyewe. Ndio zile nikazinena jana, ana nguvu ndani ya mwili wake, ni kujua tu namna ya kuzilipua nguvu zile. Na leo nataka kuingia kwenye msingi wa nne, lakini nataka tu kuwakumbusha kitu muangalie. Jaribuni mukisoma sera, kwa wale wawezao kusoma wenyewe, sawa ni zitabu za Kiarabu, za Kizungu, au wale wendao madarasani wakasikiza sera. Kuna kitu nafikiri ni katika mambo kila Muislamu ayaelewa wazi, kama kuelewa Suratul Fatiha. Nayo ni jamii ya Waarabu kabla ya Uislamu, na hususan jamii ya Maka. Hata Yaman kule kidogo kulikuwa kuna maendeleo, hata sehemu za Sham ambao ndio hii Syria, Jordan, zote zikiitwa Sham, kidogo ilikuwa hakuyambo. Lakini itukue jamii ya Maka ilivyokuwa nyuma katika kila nyanja, kielimu, kila kitu, kila kitu kiuacho wewe kinachoitwa ndio sababu ya maendeleo walikuwa hawana. Haya, ndio kwenye leadership. Yaman kulikuwa na uongozi, ufalume, na ndio ile kutoka wakati wa Nabii Allahi Suleiman, ule mwanamke ule akiitwa Balqisi, sio yule ndege alipokuya kwa Nabii Allahi Suleiman, alipopotea akamwambia, mimi ahattu bima lam tuhit bihi ilma, nimepata kuyua mambo ambayo wewe huyayui. Amwambia Nabii Suleiman, mimi nina habari wewe hunazo. Ni ndo akamwambia, nimepita kwa watu, kuna tabia hii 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 mpaka mwisho. Saba, kulikuwa na ufalme na walikuwa ni mushirikina, hawana Mungu, hawana dini, lakini walikuwa na nidhamu za kimaisha. Ukija sehemu za Sham, Syria hizi, Iraqi, Jordan, kulikuwa na makabila kule ya maendeleo, Finiqiyin, sijui Sasaniyin. Ukisoma katika historia mtapata, na kulikuwa kuna falume zake. Lakini Maka hawakuyua elimu, hawakuyua maendeleo, hawakuyua hata kiongozi wa mtaa. Katika jamii ambayo ilikuwa haina nidhamu kabisa ya kiuongozi ni jamii ya Maka. Katika jamii ambayo ilikuwa sufur kielimu ni jamii ya Maka. Sasa nataka muangalie kitu kimoja. Unapomuona mtu ni mpumbavu, unapomuona mtu ni mzembe, unapomuona mtu hana ubinadamu, sivyo alivyomuumba Mungu hivyo. Hana tofauti kati yake yeye na asiyekuwa mpumbavu. Hana tofauti kati yake yeye na wale werevu wengine walioendelea, isipokuwa tu tofauti iko wapi? Muongozo aloupata huyu ulimpa nafasi ziungo zake za kibinadamu zikadhihiri, yale aliyowaambia yana, upaka wake, ukuku wake. Huyu alipita katika uongozi, haukumpa nafasi kudhihirisha zipaji zake. Na ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad, haya maneno mwaka jana nimeyanena hapa darasani mwaka jana, na nikawaomba Waislamu, kuna miujiza Waislamu hawaitia akilini, wapenda ile miujiza aina nyingine. Kuna karama Waislamu hawapendi kuzitia akilini, wapenda karama aina nyingine. Karama zipo na mpaka leo zipo.
Miujiza ya mitume peke yake. Naam, mtume ana miujiza, alishika kisufuria kikaya chakula, iko na imethubutu katika zita za Khandaq. Naam, mtume ana miujiza, mathalan mwezi ulipasuka zipande ziwili kisha ukaungana. Naam, inshaqqa al-qamar katika Qur'an. Lakini miujiza hii mkiiangalia nyinyi, mara nyingi ni miujiza inakufanya wewe uishi katika halatul imbihar. Kwa hiyo halatul imbihar ni pale kama unapoona kitu cha ajabu wewe mwenyewe ukafurahi na lakini haina impact yoyote wewe kama wewe katika maisha yako. Hubaki tu katika ile hala ya nini? Ya imbihar. Kama sisi leo ni tofauti wakati tulipokuwa poleni jamani, nitangia kwenye mambo yetu ha? Ni tofauti tulipokuwa wakati tukishangilia diploma na jozi na horohoro na Dragonfly huku Sposi na kule sijui Commodore, Young Muslim, sijui Jangura, sijui Shooting Star, na tunavyoshangilia leo Arsenali na Manchester na nani na Chelsea. Kuna tofauti. Tofauti yake niwaambia ni nini? Mshangilio wa yeo ni mshangilio wa imbihar, hubaki tu angalia na nalolifunga bao le. Lakini Ronaldo alipofunga bao haitusaidii sisi kitu chochote, hata mshahara ulipwao haujatujengea hata nasari huku kwetu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Lakini tulipokuwa twashangilia ile miujiza mitoto mitoto iliyokuweko Taifu na wapi na sports, ilikuwa ina athari katika jamii zetu. Chache yambo ilikiwalinda vijana zetu na drugs, chache yambo ilikiwafanya vijana barobaro wainukie katika hali ya nini? Ya afya. Almu'minu alqawi, sio alaqlu salim fil jismi asalim, akili iliyosalimika yataka iweko kwenye mwili ulio salama, mwili wenye afya mzuri, mazoezi. Lakini utakuta yale hatupendi kuyashangilia sana, hatunayo tena yeo, lakini hata tulipokuwa nayo si kama yeo. Tamkuta mtu wetu leo haoni shida yoyote. Haya mambo nataka tuyaangalieni jamani, ndio yanayoathiri kwenye maisha yetu, ni madogo sana. Haoni shida yoyote kwenda kumlipa mwenye holi shilingi 50 aangalie mpira wa kioo usomuhusu uneneye ndwe wala nini. Lakini lile boma tulikijaribu kila ndia kuliruka kwa nyuma, almuradi tu shilingi 50 zetu zisijenge jambo letu. Hala wewe hiyo waambie tu watu, tasikia zile lugha. Hala jamanini, hala sitaki mfanye mambo haya na msinikimbie yani. Hala jamanini, kutoka kesho kila mtu ayo hapa msikitini aina shilingi 50, tuangalie kitu tufanye. Kwani kwa misikiti ya kulipishwa sasa? Kila mmoja atakuwa na ulimi kama huu, na kila mmoja atakuwa ayatullahil udhma, na kila mmoja atakuwa ayua kutoa aya wa anna almasajida lillahi. Bwana wewe, hii misikiti ya Mungu, fala tad'u ma Allahi. Kila mmoja atakuwa faqih, kila mmoja atakuwa mufassir, kila mmoja atakuwa alalimul ni nini. Sasa umeadia wakati wa kutoa kitu ambacho kitarudi kujenga jamii yetu. Utakuta sisi tumeinukia, ndio ile nikamwambia tumezaliwa katika hizi hizi jamii ha? Le boma Taifa kulikuwa hakuna boma, limetiwa yuzi na yana, sio? Lakini kule sports kulikuwa kuna boma, kila siku huzibwa kwa huku likitobolewa kwa huku, na hata wakati ule kwa shilingi 50, hata sikumbuki ilikuwa senti ngapi kuingia, shilingi 2, lakini kila mmoja atafanya bidii aina yoyote kuhakikisha hakulipa. Na hapa ndipo tunapofeli. Na kitu chochote unachokianzisha katika jamii yetu, ukitaka kifeli, poleni tanena maneno haya leo lazima niyaguse mimi, ni Roma jana natumia, andika ina la Uislamu.
Ukisha kuandika ina la Uislamu, huwa ushawaambia watu hakuna kujitolea kusaidia kitu kama hiki, ni kwenda nyinyi kutukua tu peke yake. Na ukajaribu kuwaambia watu ndoni msaidie, ukwambia ah bwana, yatakuya yeye na huyu hayapata fizi na huyu sijui yatima na huyu sijui ya, lakini huwezi kuona. Kwa sababu gani? Ukwambia hizi ni za Waislamu. Kwa hivyo mafuhumu ya Uislamu ni nini? Ni bure. Na ukiweka kulipa, kuna dini tena kule yale, kisha waja, kisha wewe waja wanena, lakini angalia Katoliki walivyojipanga. Lakini wewe umejiuliza zile taasisi za Katoliki huendeshwa kwa Allahumma salli, huendeshwa kwa dua, huendeshwa kwa nini? Very expensive. Ndio mahala ghali pangine zaidi kwenda wewe kupata ile huduma kule, huoni tatizo, lakini kwenye Uislamu mahala pa bure. Umeona hizi fikra? Sasa hizi fikra haziwezi kufanya sisi tuendelee, hatuwezi kupiga hatua. Mara nyingi huzungumza, na ndio utaona sasa Bwana Mtume Muhammad katika miujiza, naweza kuambia miujiza ambayo haiangaziwi sana. Mara nyingi huambiwa miujiza ya kuruka kwenda mbinguni, miujiza ya kufanya wali kilo 1 ukawa kilo 100, lakini kuna miujiza ya time frame ile huitwa, sio? Nendani mukasome katika ilmu ijtimai na ilmu za kinafsi. Jamii ilozorota kama jamii ya Maka haiyui hata kuandika na kusoma. Hata sisi angalau wengi wetu sisi 90% na kitu wamepita mpaka angalau class 8 ama wamesoma madrasa mpaka darasa la 5. Jamii haiyui kuandika na kusoma yote isipokuwa watu 13 kama anavyosema Ibn Khaldun. Jamii imezorota kimaadili, mwanamke huzaa kijana huku humzaa huku humzika kwenye shimo. Wewe unaweza kuniambia huyo ni mtu aina gani? Ananiambia jamii imesikia hadi hiyo. Kwa kipindi cha miaka 23 kuibadilisha jamii ile ni kasi ambayo ya kimiujiza. Kwa mipangilio ya kijamii waweza kuambia jamii hiyo ima yatakanyaka 50 ama 100 mpaka ifikishwe pale ilipofika. Mtume ameibadilisha kwa muda mfupi sana. Na ni nini nachopata mimi? Aliweza tu kujua hawa watu wana pingu. Pap, lazima tuzibomoe hizi pingu. Na hapa mimi pia, mimi binafsi nakiri uemevu wangu. Manake si lazima kwamba muone kwamba mimi najua kila kitu. Miaka mingi nimewahi kuzungumza na baadhi ya watu kwamba kabla ya kuanza harakati zozote kwenye jamii zetu, hala kupatikane wasomi wa kisawa sawa, wale wa kuanalyze mambo ya jamii, waje waketi tuisome hii jamii yetu, pingu ziko wapi na tutaanda wapi? So mnajiona tuko kwenye mzunguko, hatutoki. Wajua, waweza kumuona mtu tatizo lake ni elimu, ukampa education, lakini baada ya kumpa education ukamwona uko pale pale, ama amezorota zaidi kuliko pale alipokuweko. Sasa inakubidi urudi kwenye cycle, ujiulize, huyo alikuwa ana tatizo kama nilivyokuambia, alikuwa tuna digrii 2, leo tuna digrii 2000, mbona twazidi kudidimia? Kwa hiyo education peke yake sio suluhisho. Uchumi, wengine watakwambia matatizo yetu ustadh, sisi hatuna uchumi. Ni kweli hatuna uchumi sisi? Mimi sikubali. Mimi naamini sisi tuko bora mara 10 kuliko kizazi kilichopita kiuchumi. Mimi naamini hivyo.
Na nishawaambia maneno haya mara kwa mara. Mimi binafsi mpaka nimesikilia miaka 10 nyumbani, licha kuwa na mpira, simiti hakuna kwetu nilipozaliwa. Licha kubadilisha mpira kila mwaka, hata masala ya kubadilisha mpira, simiti floor hakuna, ni mabams nyumba yote. Kibamba cha kupelea ni pipo, waliwa pipo. Hakuna senti za kununua kibati cha kuzolea, hakuna hesabu hizo za kuzidi, hakuna Pampers, hakuna ndani ya nyumba masala ya Pampers. Ni tamkini, maziwa nini zikiitwa tamkini. Na mara nyingine ni leso mama ameivaa imechoka, kuna muyukua uzaliwa, hutukuliwa ile leso ilochoka ikakatwa zipande sita, akapewa mwanamke, ndiyo Pampers za kumfunga nani? Kijana. Akimaliza hufuliwa ikaanikwa, sio hutupwa takani jamanini. Na akishakukua zimeparara parara hufuliwa zikarudishwa tini ya nini? Ya godoro kitandani, la utazaliwa mngine. Kisha nyinyi unaambia mimi hakuna uchumi leo, na kila mwaka nyumbani ubadilishwa mpira kila mwaka nyumbani ubadilishwa pazia na Pampers kwa maduru kwa maduru hununua tukitupa. Ha? Hatukuyua kuvaa viatu sisi. Soma chuoni mpaka umehitimu guchuma. Hakuna masala kuvaa viatu. Viatu paka Idi paka Idi shekhe. Na pea moya ukinunuliwa ukimaliza Idi upokonywa. Ikaregeshwa boksini tafana mwakani kiatu kimoya miaka Idi tatu, miaka mitatu. Vijana uniteka hawakuyaona hawa, kila mmoja una pea sita saba nyumbani. Sasa ana hizi za kwenda choni, ana hizi sijui za kwenda pwani, ana hizi sijui za kwenda skuli siku za masomo, ana hizi za kwenda skuli siku za sports, ana hizi sijui za kuvaa jioni, ana hizi za kulalia, maana kuna paka ziatu za kulalia, sio? Kisha sisi tukasema uchumi mbaya. Hakuna maneno hayo jamani, usiniambie. Wallahi tena maneno mengine lazima muyanene, nataka vijana waniue. Mpaka kuye mgeni nyumbani ndio ubahatike kula kimanda cha mayai. Matezo wewe. Teka watu. Siwaambii nganu za ukoloni, zile stori za zamani za ukoloni. Mimi huwaambia niloyaona mimi, na mimi bado ni mdogo mbele zenu. Umekuya mgeni nyumbani, amepikwa kimanda, humwombea dua akibakishe. Akisha kukibakisha, nyinyi mwende mkale nini kilichobaki. Ndugu zangu, wewe ni boflo, uishindilie kwenye chai ya rangi, ukiilwa ukiilainisha angalau usipate shida kwenye choo. Haya ndio maisha tumeishi sisi na wazazi wetu wameishi maisha haya. Kwa hivyo masala ya uchumi si masala ya uchumi, na tukianda kwenye uchumi tutakuwa pia tumeanda mahala pakosa. Sasa unaona tatizo liko hapa. Huu umma tatizo lake ni elimu. Tumewapa elimu wazidi kudidimia. Huu umma tatizo lake ni uchumi. Watu wako katika hali ya uchumi, makazi tumeboresha, senti na nini, twazidi kudidimia. Tatizo ni nini? Hapa ndipo pataka pafanywe kazi kifikra na kwa research na kwa wahusika wataalamu waweze wa identify. Kama yule daktari hangitu na mgonjwa akaitibia tu, mkwambia usikia kisunzi kisunzi, ni malaria tu, ukamkuta malaria, ukishtuka utamuua. Na jamii huwa na maradhi kama mgonjwa, yahitaji daktari, na daktari mara nyingine atumie akili yake isitoshe, amuhuji isitoshe, ampime kwa zipimo za kawaida isitoshe, amtoe damu aipeke wapi labu isitoshe, atoe choo, atukue mikoyo, amtie kwenye kila aina ya mashini yao. Waweza wewe kutukua karibu wiki 3-4, hupimwa tu, watu wataka kukuyua wewe ni nini.
Ule kisa nilichowatolea mwaka yuzi, ule bwana hapa alikwenda kila hospitali, kaambiwa kila maradhi. Alipokwenda India, ufurie tumbo, utafikiri una mimba ya mwezi 9. Na huko hakubakisha. Kule wakampima, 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 wakimaliza alitunda dawa za ndimu wakampa, aliwatoa kwa dishi. Jamaa alitoa, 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 akimaliza ambia sasa yeye ngoja kufanya operation. Aliomba shika ndendo zako. Yani mshakunitibu? Kaambia tumeshakutibu shekh. Ni ndimu tu, ndimu tu. Sasa naweza kuwa jamii yetu hii ni ndimu tu. Ni ndimu tu, ni very simple mahala kuna ndimu. Lakini ndimu kwa watu wengine pengine wasijue ni minyoo, sio? Kwa kiamu sisi unena nini? Ndimu. Sasa tu ni tuwayua tu kuna ndimu na vipi wale ndimu watafanywa nini? Ukirudi kijamaa, jamaa amerudi kama kifaru. Hapa Mtumi mahala alipofaulu pakubwa ni hapa, kwa mwongozo wa nini? Wa Qur'ani. Ndipo pale akanena wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati, aliwafungua zile pingu wakatembea wao wenyewe, na walipoanza kutembea hawakumuuliza mtu. Sasa ndugu zangu, msingi wa nne ndio huu. Ni mategemezi gani tutategemea kutafuta uongozi wa Kiislamu? Ni mategemezi gani tutayarudia kutafuta muongozo wa Qur'ani na wa Uislamu? Katika zitabu nilizosoma kila mmoja ametaja mambo yake. Wengine wametaja paka mambo 6, 7 ambayo yastahiki tuyarudie. Lakini kwa ufupi ni mambo mawili peke yake. Ukitaka kuufahamu uongozi wa Qur'ani na uongozi wa Kiislamu, misingi ya kurudia ya msingi ni miwili peke yake. Wa kwanza ni an-nususul islamia. Nikinena nusus islamia nakusudia nini mimi? Nakusudia aya za Qur'ani na hadithi. Aya za Qur'ani na nini? Na hadithi. Lakini si kila atundao aya kwenye Qur'ani na kila atundao hadithi kwenye Qur'ani ameshapata mwongozo wa Kiislamu. Hapa ndipo pana tatizo pia. Vipi tutarudi kwenye nusus? Pataka ala, pataka tools. Moja katika tool siko kwenye kufundisha zitu hizi sasa hivi, lakini nataka kuja mahali. Moja katika tool muhimu sana ya kusoma kitu chochote cha kidini kutoka kwenye Qur'an na Sunna ni an-nadhara al-isti'abiyya, ni mtazamo wa kutanganya. Walaysat nadhara tajziia, si mtazamo wa kuokota okota. Mtazamo wa kuokota unaweza kutuathiri. Na maanisha nini kuokota? Si kuruka kushika aya moja umeiua wewe basi ukaona Uislamu wote uko kwenye aya hiyo. Qur'ani imeteremka kwa miaka 23. Tofauti na Taurati na Injili. Taurati ililetwa kwa yote. Injili ililetwa kwa nini? Kwa yote. Alwah za Nabii Allah Ibrahim zililetwa kwa zote. Qur'ani haikuletwa kwa yote kwetu, ilishuka zipande zipande, na kila chaweza kuwa kipande kimoja kimeshuka mwaka yana, kipande kingine cha kutimiza kipande cha mwaka yana kimeshuka baada ya miaka mitatu, ndio chatimiza fikra ya kule. Sasa ukitokuwa makini utatoka na mafahim maghluta. Tawapa mfano wa kihistoria.
Na mara nyingi hizi mafahimu maghuluta huzaliwa vipi? Huzaliwa katika hali ya uemevu. Unajua mwanadamu akiemewa, akiwa katika good position, mara nyingi huwezi kumpata na hizi itikadi hazieleweki eleweki. Ikiwa mambo yake enda sawa, kila kitu enda sawa, utamuona huwezi kumsikia na mambo ya itikadi hizi ambazo hazieleweki. Lakini akija katika maisha akitiwa kipembeni mwanadamu akadhikika, ndio utamuona pap ameanza nini, fikra muayyana. Mara ndio utamuona yeye anazungumza mambo haya ya mitego mitego, sijui ya hirizi, sijui ya kombe. Huenda hivi ukimsoma utamuona amedhikika mahala na pengine hana option nyingine. Sasa katika kipindi fulani nataka kuyaeleza haya maneno, msiyatukue kimadhhabi, yasome kihistoria. Kuna kipindi fulani Waislamu walipigana wakakhtalifiana, na msingi mkubwa wa ikhtilafu ilikuwa ni kuuawa khalifa watatu. Khalifa watatu Uthman bin Affan aliuawa, ndio kukatokea mpasuko, kukapatikana zita zinazoitwa zita za ngamia, maziwa nyinyi ziwate, kukapatikana zita za Siffin, maziwa ziwate. Zita za Siffin alipokuwa Imam Ali na Muawiya wapigana, majeshi mawili ya Kiislamu, Muawiya kaemewa, ikawa karibu Malikul Ashtar katika makomanda wakubwa wa Imam Ali alikuwa wasemekana karibu muhumshika Muawiya kwa mikono, yani jeshi kwisha lishatakiwa. Ndio Muawiya amzungukie Amr bin al-As amwambia, angalia ndia tutaokoa mambo vipi? Ndio ikaja ile fikra ya kuinua nini misahafu. Ile fikra ya kuinua misahafu ndio mnataka muiangalie uzuri vijana sasa hivi. Hiyo nawaambia mimi, nadhara za kuangalia Qur'ani, meinua msahafu ule ile mwando katika uhodari wa ule Amr bin al-As alipoinua ule msahafu, alilipiga jeshi la Imam Ali mapande mawili. Mapande mangapi? Mawili. Divide and rule. Kwa nini? Kwa sababu kulianda mjadala, tusimamishe zita ama tusisimamishe. Kuna watu kanena kitabullah fumo mafumo yameinuliwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, sisi tuendelee kupigana na hawa watu. Kuna watu kanena la, hizo ni khila. Hao walioinua miswahafu wampija mrithi alioatiwa kitabullah ambao ni Ali bin Abi Talib. Si hivyo mjadala. Mjadala majeshi mapande mawili. Imam Ali akiangalia hapa sasa, zimeata makuti, zimeshika nini? Mabati. Badala ya kwamba mimi hupigana na Muawiya, sasa hupigana na jeshi langu. Na muarikhina, napenda mwende mkazisome kwa utulivu hizi zitu, bila ya chuki, bila ya hizi mizozo ya kimadhahabi, lakini kuna zitu mtakuja kufahamu leo kunavyoendelea. Kulikuwa kuna watu wakiitwa hufadh katika lile jeshi la Imam Ali. Hawa walikuwa ni mahafidhul Quran, ndevu nyingi sana. Hawa ndio walikuwa mstari wa mbele kumlazimisha Imam Ali lazima ustopishe zita, kwa sababu kule kumeinuka msahafu. Force ikamshinda Imam Ali, akastopisha zita. Haya, tustopisheni zita, mataka nini? Kukafanywa negotiation, sio uitwa hivyo, sio kama huku kulipoitwa Kofi Annan, sio wakati wa kilipoumana pale 2000 na nini na saba. Ikawa tatizo si ni Imam Ali na Muawiya, kaini kando nyinyi. Sasa kuje mtu kutoka huku na mtu mwingine kutoka huku, wapewe nafasi wakae chemba, waamue wao. Uamuzi watakao kuamua wao, majeshi yote yatasikia. Imam Ali akapropose Ibn Abbas kwa upande wake, akasema mimi namtaka Abdullah bin Abbas. Muawiya akapropose Amru ibn al-As. Wale waliopiga mayowe wakatoa msahafu wakarudi tena, hatumtaki Ibn Abbas. Kaulizwa kwa nini? Ni mdogo.
Kuna atakuwa yeye Abdullah bin Abbas na wazee kina bin fulani wako hapa na kina bin fulani wako hapa. Haini kutuangusha uso, kutupekea kijana. Sasa mwamtaka nani? Wakasema tumtaka Abu Musa al-Ash'ari, mtu mzima mwenyewe huko kwenye zile tena tasbihi za mwisho za kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hataki balaa balaa hizo. Wakaenda wakaketi. Amr bin al-As mwamuyua. Amr bin al-As ni katika watu wanne wa Arabu wote walokuwa waamkuli wao duhatul Arab. Waitwaje? Duhatul Arab ni nani? Wangapi? Arba. Ni Amr bin al-As na Mughira ibn Shu'ba sijui na Muawiya na wanne sijui simkumbuki nani. Ni katika wale watu very clever, very bright. Ukienda nsharuti usipepese mbele yake. Alikuwa hodari sana Amr bin al-As. Sasa akaketi Amr bin al-As na nani? Na Abu Musa. Akamwambia Abu Musa, mimi maoni yangu naona tuwauzulu wote wawili hawa, Muawiya na nani? Na Ali. Fujo lote hili si ni wao? Hawa watu wa huku hunena kama hawa watakao kusimama hiyo. Hawa watu wa huku hunena mathalan ni Ali. Hawa watu wa huku hunena nani? Ni Muawiya. Sisi tuende tunene si Ali si Muawiya, tutague wengine watatu. Abu Musa akaiona ni rai nzuri. Sasa akasema, lakini mimi sina mandate ya kumuuzulu Ali. Wewe huna mandate ya kumuuzulu nani? Muawiya. Wewe ndio utamuuzulu Ali na mimi nitamuuzulu nani? Muawiya. Sawa sawa, wakaja wakankuliwa watu, kawekwa mimbari kama ndani. Haya, tuande yale tulokubaliana. Akianza mtu asamwambia, haiwezekani kabisa mimi nikutangulie mtu mzima wewe. Wewe ni katika masahaba wa kwanza uliomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa akaambiwa, na kweli humzaa alikuwa nafikiri kamwe kama, akapanda mimbari akanena, mimi kutoka sasa natangaza rasmi nimemuuzulu nani? Ali bin Abi Talib. Amr bin al-As akapanda akamwambia, mmemsikia, mimi natangaza rasmi kwamba khalifa sasa ni Muawiya. Taban, haya maneno nataka nawaambia pale pale, sitaki muyapeke kwenye madhahabi ha? Nataka muitukue ile nadhara sathia, mukiwa simple, simple kiasi hiki mutapekwa kiasi hiki ha? Kwa kubabaishwa tu kwamba mtu ushishie mswahafu kwenye nini, kwenye fumo nani. Sasa bado wale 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 waliomlazimisha Imam Ali akubali haya maslaha wakarudi wakanena haiwezekani. Ya wapi? Wakamwambia basi na sisi tutatoka. Ndio wale walioitwa Khawarij. Kisikia hilo neno Khawarij ni wale ambao kwamba kharaju min jeshi. Sasa wale wakitoka wakatoka na uamuzi hunu. Hapa ndipo mahalu shahidi ninapotaka kufika. Wakanena wao, matatizo yote haya nini? Kwa sababu sisi ukubali kupekeshwa pekeshwa na hawa wanadamu. Sikilizani uzuri, matatizo yote haya nini? Ni hizi serikali serikali. Kwa hivyo kuandia yeo hakuna mtawala isipokuwa nani? Ni Mungu. Wakatoka na msimamo huno, la hukma illa lillah. Wakaunda jeshi, wakarudi kwa kumpiga Imam Ali. Sasa Imam Ali alipofikishiwa maneno haya akanena, kalimatu haqqin urida biha batil, maneno wayanenao sawa sawa, lakini malengo walionayo ya makosa. Kalimatu haqqin, hakuna mtawala asokuwa Mungu, lakini Mungu hayashuka akatengeneza serikali ardhini. Mungu ametuambia tutengeneze serikali sisi wenyewe tukifuata mwongozo wake. Kwa hivyo ukinena sitaki kutawaliwa, hiyo ni mantiki ya Khawarij. Yani wataka kuendewe bila ya mtawala, hakuna kwenda bila mtawala. Dalili nkupe, Firauni hakuwa ni mtumi, lakini Nabii Yusuf alikubali kuwa chini ya nani? Ya Firauni. Alikuwa waziri wa Firauni Nabii Yusuf. Haya, nikupe kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad watu walipokuwa hunyanyaswa Maka, aliwapeka kwa mfalme Mkristo. Najashi alikuwa ni nani?
Mkristo. Akawaambia Waislamu, kimbiani Maka kwenye ndu zenu na mababa zenu, nendani Habasha kwa mfalme Mkristo. Kwa nini? Akawaambia inna fiha malikan la yudhlamu indahu ahad, kuna mfalme kule hadhulumiwi mtu. Sijui umenielewa vizuri sana. Kwa hivyo hizi dalili za Qur'ani na aya za Qur'ani na misimamo, usitosheke tu peke yake kutukua aya moja ama mbili, ni lazima uitukue taswira. Na Khawarij walipotea hapa na Waislamu wengi huja wakapotea hapa. Kwa hivyo nusus islamia ni chombo cha kwanza tutakwenda kutukua, lakini kwa hadhari, kwa nadhara istiabia, si kwa nadhara tajziia. Pili, sera za watukufu. Sera za watukufu. Mimi sikusoma political science, lakini nataraji katika nyinyi pengine kuna baadhi wamesoma, hata kama huku specialize, lakini umepitia pitia katika kusomeshwa political science, au hata wewe ukitaka kuwa mwanasiasa, kiungo muhimu sana ni historia. Kiungo muhimu sana, sinendo kila kitu katika sehemu ya kujenga personality ya mwana siasa ama kiongozi ni kwa kadri alivyodidimia kwake kuisoma nini? Historia. Historia kwa jumla, sikwambii sera, historia, hususa historia zenye mahusiano na mabadiliko makubwa yaliyofanyika ulimwenguni. Mfano leo mtu akitaka kuinuka kulisoma neno ilmania, secularism, ni msamiati wa kisiasa huu, ni mfumo wa kisiasa. Ili uweze kulifahamu neno hili na kuliunga ama kulipinga, unawajibika kufahamu historia ya kuzaliwa mfumo huu Ulaya ilikuwa ni historia gani na ni lini na ni katika mikono ya kina nani. Hii mambo ya secularism ilikujaje na kanisa lina mchango gani lilisababisha kutengwa Mungu katika maisha? Muhimu sana. Tawapa kwa ufupi tu hizi dakika zilizobakia. Wajua Europe ni hini miaka ya mwisho katika middle century ndio ilianza mwamko wa kielimu na wa kisayansi. Wakati huku kina Ibn Taymiyyah wamezee, kina Ibn nani, Ibn Sina, kina nani wamepitiwa na miaka, zitu ndo zimewafikiria watu Ulaya. Ndio kukaanza sasa kukapatikana wataalamu wawili watatu, akiwa mmoja wao ni kina Galileo na wengineo. Sayansi ilipoanza kudevelop kule, napenda upasikie uzuri sana hapa. Sayansi ilipoanza kukua Ulaya, ikaja ikazungumza nadharia zikagongana na mitazamo ya kanisa. Mfano, kanisa ilikiamini ardhi ni nini? Si dori, iko moya kwa moya. Kina Galileo wakaja na research zao za kisayansi wakanena la, ardhi nini? Ni dori. Mfano, wahakadha, nadharia baada ya nadharia zagongana, sikwambii na Biblia, zagongana na tafsiri na ufahamu wa wanazuoni wa Kikristo walivyoifahamu Biblia, wakarushiwa ukafiri wale. Hizi tabia kama zilizoko kwetu, mtu amekhtalifiana na wewe kidogo tu katika ufahamu, wewe wamuita nani? Kafiri. Kanisa likawarushia wale wataalamu jina la nini? La ukafiri, ili kudhibiti fikra zao na ufahamu wao ndio zibaki kutawala Ulaya, kustukuliwe fikra za kisayansi.
Isitoshe, kukatengenezwa mahakama special ya ukaguzi wa fikra za watu ikiitwa Kiarabu mahkamatu taftish. Si taftishi ya mizigo, itikadi. Ukionekana wewe umeanza kusoma sayansi, huitishwa kule na wao ndio wenye serikali, ukapandishwa kirimbani. Wewe waamini ardhi ndore masidori? Ukinena sidori weka upande huu. Sijui umenielewa vizuri sana. Wewe waamini kadhaa. Kukafungwa jela mamia ya wataalamu wa kisayansi, wakauawa mamia. Rudini muisome hii historia ya Ulaya. Na kila action husababisha nini? Reaction. Reaction ilokuja ni kumkataa Mungu. Haya yote hizi power walonazo zote watu wa makanisa hututesa sisi kwa sababu ya elimu, ni kwa sababu wao hutumia neno la nini? La Mungu. Sasa tunataka tena Mungu. Sijui mmenielewa vizuri sana. Ndio wakaja na fikra kwamba Mungu alokuwa akiaminiwa na kanisa alisababisha kuzorotesha maendeleo ya nini? Ya kisayansi, ikasababisha sayansi ili iendelee imkatae nani? Imkatae Mungu. Mumeona haya mambo? Sasa ndio Said Muhammad Qutbi katika wanazuoni wa Azhar na Sheikh Muhammad Ghazali wasema katika Uislamu hakuna sababu za secularism zilizokuweko katika nini? Ukristo. Uislamu kabla hajaja mwanasayansi kunena ardhi ni dori, Qur'ani ilinena ardhi nini? Ni dori. Uislamu kabla hajaja mwanasayansi kunena sijui kitu kadhaa ni kadhaa, kuna ozone sijui kuna nini, Qur'ani imekuja imenena. Qur'ani imekuja kuwaambia watu kuwani wanasayansi. Qur'ani haikuja kuwakataza watu kuwa wanasayansi. Sijui umenielewa? Naam, nikinena namna hii haimaanishi hakukutokea mashekhe wawili watatu waliofahamu makosa Qur'ani wakaanza kuharamisha sayansi. Wako na fatwa ziko. Mmoja ni Abdullah bin Baz alikuwa mufti wa wapi? Wa Saudia. Alikataa fikra ya ardhi ni nini? Ni dori. Alikataa. Lakini sitaki kuingia kwenye kukataa. Kukataa ni uamuzi wake, ni misimamo yake. Lakini je, kulitumika sulta, nguvu za kiserikali na za kimakoti kuwafanya watu wasiendelee na sayansi? Iko dola ya Kiislamu imefanya mambo hayo? Hakuna. Kwa hivyo hakuna sababu. Sasa angalia, wewe wataka kuja kuisoma secularism katika siasa, kama hujaelewa Europe kuliendelea nini, ni tatizo. Haya, tuje kwenye nationalism. Leo kuna mfumo wa kisiasa waitwa qaumia, almadhhabul qaumi, Kiingereza nasema nationalism. Hii imezaliwa Ufaransa, asli yake imezaliwa wapi? Ufaransa, katika mapinduzi makubwa yaliyofanyika wapi? Ufaransa. Ili uielewe kwa nini ilizalika na ilitegemea misingi gani, ndio utakuja kuelewa sisi kama Waarabu, maanake Waarabu pia huishangilia sana sasa hivi, qaumiyin Arab, sisi Waarabu kuliko kuwa Waislamu, uijue ina mchango gani wa kadhalika. Sasa ndugu zangu, sera, historia, tarikhi ya alo wako na asokuwa wako, mpaka adui yako. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu alipokuwa akija kimuelezea mtumi ziswa za waliopita, kumjenga kama kiongozi anaijua historia, hakutosheka kumweleza ya Musa na Isa na Zakaria na nini na Yahya, hakutosheka. Alimweleza na ya nani? Ya Firauna na Karuna na nani na Hamana.
Lazima uwajue pia watu waovu, historia yao, walitembea vipi, walitawali vipi, waliende mpaka mbinu zao. Hizi ni masdari mbili muhimu sana ambazo sisi tutazitumia, na insha Allahu taala, Mungu akitupa uhai na uzima, kesho nataka nianze kuingia katika Qur'ani. Tuanze na neno la kwanza lilotumika kwenye Qur'ani kuhusu uongozi, la kwanza, si la kwanza katika msururu wangu wa maneno, la kwanza kutumiwa na Mungu. Si umenielewa vizuri sana? Kuna la kwanza kwa mpangilio wangu, la kwanza kutumiwa na Mungu aliponena wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hilo ndo tunataka tuanze nalo insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.